Maombi. Maandiko ambayo naongelea, siku moja baada ya Daudi kumuua Goliathi, Sauli alianza kuwa na maswali mengi. Mbona huyu mtoto amefanya jambo ambalo lilikuwa linanishinda? Akawa na mpango wa kumuua Daudi, akamwambia uze ogone mba mwa na mba mwa Sauli twali mnendo mwana wa Sauli ulangwa Jonathan. Jonathan naye akawa rafiki wa Daudi. Lwa Daudi yagona mba mwabo, Jonathan yabukula zingubo zizye nabola Daudi nebekezi kogende kuzi. So gadukanga ing'inga baba niyikana banga mang'ana Jonathan yahula mazi abola Daudi umanye baba yakubanga na babanyi na babanyi nenango bole babana bandu bakubangira Nyasaye alabika mu Jonathan barabana bakumara, lakini ripoti itafika. Bwana libole haleluya. Katika mipango za adui Jonathan alipatikana ndani. Wakati wanadamu wanapanga, Mungu ataweka mjumbe pale. Wakimaliza kupanga, utapata habari. Yesu asifiwe. Wakimaliza kuweka mitego, utapata habari. Yesu asifiwe. Simwamanya bandu babangira abandu amang'ana. Hey, bandu bikala bamoloma bamala. Nuduka babe baseka bayanza. Mwamanya obuyanzi kwanza bwa bandu bakali. Afadhali omundu musaza nakucheliza omundu omudwire libega. Nazo omundu mukali ali wakuyibe kumukali wate. Namucheliza ila namukumbela kandi ya namukumbela. Sasa agamuluma njina madinyu. Wewe huwezi jua, unafikiria amekupenda, kumbe amekuchimbia shimo. Nataka nikuambie usijali, hata akichimba shimo Jonathan atapatikana na wewe utapata habari. Huyo analiwole haleluya. Jambo lingine, huyu Jonathan akawa rafiki wa ukweli wa Daudi. Ndugu zangu, mruhusu niwaambie kuhusu rafiki. Mwigada mbe nabalina. Kali mbola na mangana bagavira, lakini siri yako inajulikana nje kwa sababu ya rafiki yako. Ibugana liwole haleluya. Maneno yako watu wanayajua kwa sababu ya yule ambaye anajiita rafiki yako. Yesu asifiwe. Kupata rafiki kama Jonathan na Daudi si rahisi. Marafiki wa siku hizi mnacheka nao, nao ndio wanakupangia mabaya. Mnakula nao, nao wanakuchimbia shimo. Unatembea na yeye na anaambia watu. Siku nyingine mimi nikiingia katika divine nikajipata niko kwa upinzani maeneo ya Manyatta. Sasa ikawa tunavurugana, askofu akawa na mpango akugumira kubike mugate kunya muda balanga Ukiru Elija, yeye akatuacha akarudi Boyani, tukabaki. So akaenda polisi Mbale akaandikisha kwamba nimekuwa assaulted, nimepigwa na watu ambao nawajua, nimevunjwa mkono, nimevunjwa ubavu. Sema majina, Kiraka Samuel, John Mutange na wengine. So ikawa nina window na maskari, mimi sijui. So siku moja tunatembea Mbale pale numulina wao wenda talili talili dali kwa sababu ya heshima. Kumbe wanaongea na maskari, mimi sijui. Kwa karugu kwa Mbale nambola nanziko lumkane tuyigunga amba kugendeza kubirenge galaha kweleka mulongele kuza Igunga. Ugana liwole haleluya. Mimi nikaona huyu ni rafiki yangu nakomenwa kuziza adale leka kugende, kumbe anawaambia kuruchi Mbale hai kweleka ulwenalla echatumika sana zyali zingida boda boda izingida kwizingida zisule inyuma sibaka ndala nisingire yende yende. Wewe ndio Kiraka na nze ndio mimi. Una jambo la kujibu? Nanze jambo gani? Unamjua Elijah Olembo? Nanze namjua. Utaongelea mbele. Nanze mbele ni baona utatembea ama tuweke bingu. Sema haleluya. Numanye kutwa nizibulwa kalili kutulya inanga kudala lera basaza baduchi bandeba utatembea Ama tuweke pingu. Nanzi pingu da, muleke ngende. Yule aliyeniweka kwa mikono za askari ni rafiki yangu. Twali kutwa kunywa chai wabo, nikugenda kuziza wa mbali. Kikulacho ki nguoni mwako. Lugana libole haleluya. Rafiki yako ndiye adui yako. Ndiposa jamaa mmoja akaimba, rafiki yako, adui yako. Sasa leo niko kati ya nyika. Bwana Yesu asifiwe. Kupata rafiki, ndugu zangu, nakuambia ni maneno. Mtahubiri na ndugu yako, kumbe anakupangia. Mtatembea na ndugu yako, kumbe anakufungia. Rafiki mwema ni Yesu. Ninu mulahi ni Nyasaye. Ninu mulahi ni Nyasaye. Lugana libole haleluya. Daudi akakaa katika nyumba ya Sauli. Sauli akaona ninampangia simpati. Lidiku lala mwoyo mbi gwali gobe mu Sauli. So mwoyo mbi nigwakanga, Daudi yamukubiranga ijita. Gamanya kandi ijita lomba mwoyo mbi gogeha. Yadondola ijita galaha, ijita galaha, umwoyo mbi gwike Saulo gase. Kwe lidiku lala nadondola ijita, Saulo nabola, huyu kijana nimemtafuta sana. Akachukua mkuki na lengo amutozere kwiliji. Daudi akuzi. Ye, Daudi azaga nijita, ilitimu niliza, akahepa. Watakulenga hata na mshale, lakini Mungu atakulenga. Lugana libole haleluya. Watapanga hata mishale, watapanga wakuangamize, lakini kama una kibali, hawatakufikia. Kama una kibali, kitaenda kando. Ilitimu lyazya kando. Yesu asifiwe. Birwazi. Amatimu gabula kuza da. Nabuza nobe na kibali, galazya kando. Bandu ba Mulenda alibugana, matimu gabula kuza da. Mbugele gaze. Nabuza galazizanga, gaduza kando. Maana una kibali. Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali, hata wacha majina makubwa. Kibali cha Mungu kikutetee. Daudi kilichomtetea kilikuwa ni kibali. Marafiki walimkataa, ndugu zake walimkataa, hata wazazi wakamtenga, lakini kwa sababu ya kibali cha Mungu, adui hakumfikia. Saulo naduka abundu, nala ngeli ziku naladana, nambola hamba kijana, weza omukana wawe uyu, abe omukali obo, muzi komenya naye. Daudi nahenza kija kali kakalayi kakili. Namira mate nakola, kena kakana bulahi, nzibugulize nako. Lidiku lyaduka, gangalukanga n'omukana uyu, zayibulaku. Daudi nambola nina uyu dawe. Nambola, "Oh, uzu uyu, kabugula omukuzuzu uyu." Daudi nahenza omukuzuzu nakola, wenu uyu. Nitali omwami. Nze nomuleka. Manduze izisendi zyandeta obukwi. Mwami nambola, nena obukwi dawe. Nabuza na uzi ku Bafilisti. Kija lwene la Israeli bakubana na Filisti. Ubugula magodo ga Bafilisti 100, ondetele. Yaani anamaanisha aende apigane na Wafilisti wamuue. Nimuhulila bulahi kweli? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mtu anaweza kupea kazi ngumu, lakini ni ngumu tu kibinadamu. Kwa Mungu yote inawezekana. Maandiko ya Baba yanasema, Daudi akasema, Mungu wenu namulete na magodo 100 ga Bafilisti ongoni. Ma Daudi nabukula lugongi kibabi, nabola balina bebe mbeleke. Bulwani bwa kuhamba. Naduka yera nakuya omundu natema, nakuya undi natema, nameda undi natema. Niduka inga gamanya amekata Wafilisti 200. Bugana libole haleluya. Nabukula magodo 200. Naleta Sauli nambola, we nanji 100, nabuza obe babu mulahi, koleta magodo 200. Bugana libole haleluya. Nataka nikwambie, hata adui akikupea mtihani, utamshinda mara mbili. Maana unamtumikia Mungu aliye hai. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Uligananya na Sauli, yali ndi nimemtuma amagodo.
Jambo yite bulaba mwite. Nataja magodo 100, yaleta magodo 200. Hakuna jambo ngumu, ndugu yangu. Ukiwa na kibali cha Mungu, wewe ukiwa na kibali cha Mungu, hakuna jambo ngumu. Mungu anatengeneza njia pasipo na njia. Mungu anatengeneza nafasi mahali ambapo wanadamu wanaona hauwezi. Kwa Mungu yote inawezekana. Yesu asifiwe. Laketa magodo 200. Ilimanya Sauli hana lingine. Umukana azi. Magodo anyo. Umulya magodo. Yesu asifiwe. Naongea kuhusu kibali. Haya mambo yote Daudi ameyafanya kufaulu kwa sababu alikubaliwa na Mungu. Nataka nikwambie, wacha wanadamu wakukatae, lakini ukubaliwe na Mungu. Yesu asifiwe. Kuna wanadamu hata hawakupendi. Wacha wanadamu. Kuna kali hango homenyi, bakuyanza ho dabe. Ulakuza mang'ana ni gabita. Wacha wakae, lakini ukubaliwe na Mungu. Wacha wakukatae, lakini Mungu akukubali. Bwana, haleluya. Mwanadamu akikupenda, atakupea nini? Buyanzi bwa bana ba bandu nubwing'inga nge keke. Mapenzi ya wanadamu ni ya muda mchache. Ninyi wote mshaipendwa. Wala mnya babosi. Mwayanzweku. Wewe unakumbuka ukiwa msichana ukitongozwa? Kuna mwanaume hata amekuja kwenu, kali bamsundula marondo, nabeza muluga galinda ibe. Bugana libole haleluya. Yakukuyanza, abola ndula hano bujira uyu dani. Hata haja ndogo yaza kuye, abeza mukiza jibonya chiling'ani, alinda azi siduki. Malaho nonoka yakoleta. Baada yokuleta, ilisu akolombamba, ibirato akugulamba, ingubo akugulamba, igasi nukukibuliza za bana. Bugana libole haleluya. Lakini utahenzi, akibuliza abana na ukuya. Si kuna wanaume sampuli hiyo? Mapenzi ya wanadamu yana mwisho, lakini kuna mapenzi ya Mungu. Kali umusaza nagusura, Nyasaye abeho. Kali nagotenga, Nyasaye abeho. Bugana haleluya. Wewe uwe na kibali cha Mungu. Wanadamu wanabadilika. Wanadamu wanabadilika. Mapenzi ya wanadamu ni ya muda tu. Ikifika mahali, ni bano kuibe cha wena, wakoleka. Daudi alikataliwa na wengi, lakini alipendwa na Mungu. Alipata kibali na Mungu. Wanadamu watakupenda kidogo, kesho watakukataa, lakini kunaye Mungu. Akikupa kibali, na banola nusisagila, na banola nusisagila, na banola nokomera. Amen. Kwa wena wanu mbe hano, hata wengine mnaishi tu kwa umaskini. Na handi wo mwatulu butujiveyo. Ibakohenza we si kitu. Kainogendi birenge byere, nabuza nobe na Nyasaye, haina maneno. Kibali cha Mungu kinatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu. Olakali munyi kutangira mu yellow, zinzakanyu, izindafu, kulakashinu mutu. Mtachomeka na moto. Muganda na mwikala mulibugana lala. Lakini mnachimbana wenyewe kwa wenyewe. Mnasukumana wenyewe kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Moto itawachoma. Ulukula kabisa. Njimba wala bandu ba Nyasaye. Kibisi. Muleka gado lwanili wenu, ubole balendi, ubodale gita, ubundi ki, lwanazo nole kibali cha Mungu. Kira kwazi bindi ibi byosi. Bandu baligalaza yana nutula ya. Nibigala yana nutula ya. Maana una kibali. Yesu asifiwe. Wale watu ambao wako na kibali, hata hawawezi ombaomba. Kibali Inakupa kile utakula. Nobe na kibali. Ibugana haleluya. Ukiwa na kibali, ogona nenzala da. Mwezi. Bandu bala bali chukulia. Ekeleha mbuyu. Ambere. Nabuza baja musibitali, babola oleka mabuta. Oleka mmere. Oleka inama. Na yibe kindu chosi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kibali. Yaani uli sendi, nabuza uliza emyogo ogona. Uliza amabwoni ogona. Uliza omukone ogona. Uliza amapera ogona. Hiyo ni kibali. Bandu baliza ebikulia bibimwa. Bandu bagona musineti. Ibe kale neti obe nayo da. Izisuna zikola za roundabout kuyibe. Nebo chamugamba, ogenda zikibiri chumu, usha usiza, kwa sababu ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu hakiangalii ukoo. Kibali cha Mungu hakiangalii masomo. Kibali cha Mungu. Bwana, haleluya. Biki mmuya. Biki mmuya. Kubira Nyasaye makono ndi. Ukiwa na kibali, wanadamu watakutenga, ndio. Wanadamu watakukataa, ndio. Lakini Mungu hatakukataa. Kainogenda kubilenge, babitani bakuira madoshi, Nyasaye abeho. Amanu wikale mudoka gugwo, sababu ya kibali cha Mungu. Sababu ya kibali cha Mungu. Sababu ya kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si ni kibali? Kibali cha Mungu, babole, watu hawakupendi. Hata watu hawakutaki. Hata wakipanga mambo yao hawakuiti. Mowoleke. Nowoleza mang'ana gaziza.